Hatimaye serikali ya Vietnam imetoa majibu na kuvunja ukimya wake baada ya Rais William Samoei Ruto kutaka Mkenya mmoja anayezuiliwa kule Margaret Nduta anayetarajiwa kunyongwa leo hii mida ya saa 2 usiku aachiliwe. Karibu kwenye taarifa zetu za RN Media na kuomba uchukue sekunde yako moja upige subscription. Baada ya Wakenya kuhuzunishwa na kisa cha mwanamke mmoja Margaret Nduta Macharia anayezuiliwa kule Vietnam kwa tuhuma za ulanguzi ama kusafirisha madawa ya kulevya. Sasa hivi tunavyozungumza, serikali ya Vietnam imetoa taarifa kuhusiana na hatima yake ya kesi hiyo. Katika taarifa iliyosambazwa kwenye vyombo vya habari ilisema hivi: We understand that you sympathize with your citizen. Our stand and laws on drugs and corruption are severe. They apply fully to everyone who breaks them, including our own Vietnamese. As a leader of Vietnam, I don't interfere when courts sentence even Vietnam drugs dealers. It is not a matter of citizenship, but it's a matter of the killer substances you are bringing to our children. Again, how many Vietnamese arrested by Kenya have you pardoned? Alafu kwa hiyo taarifa hiyo iliweza kusambazwa na mbunge wa Gatundu North anayefahamika kama Elijah Njoroge Kuria. Huu utakuwa ni wakati mgumu sana kwa familia, marafiki na Wakenya kwa ujumla waliokuwa na matamanio na matumaini kwamba angalau serikali Mungu angeingilia kati, aweze kusaidia maisha ya mama huyu wa miaka 37 aliyedanganywa na walanguzi wale wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo nitapitia tu baadhi za comments ama baadhi za jinsi Wakenya wamereact kuhusiana na taarifa hii. Mercy Chepkirui akaja pale akasema, Dear the government of the Republic of Vietnam, I come before you this blessed day to kindly beg in the name of Jesus Christ, please have pity upon the Kenya woman who have failed a lot on behalf of her. I bring repentance before the Lord of all the earth that you may have mercy on her. Please give her a chance that she may repent and prepare where she will spend her eternity. I am from Kenya, the land of revival. Please, I hope this message will reach you. Please, in the name of Jesus, who died on the cross, just forgive her. Don't hang her, that she may prepare for the coming of the Messiah. Mwisho wa nukuu. Kwa hiyo Margaret Nduta anaendelea kuhesabu masaa, basi yalikuwa ni siku, leo hii zikabaki zikakuwa ni masaa, atafikia dakika, sekunde, kisha baadaye atafikia hatma yake ya kifo. Ni kifo kichungu, kifo cha majonzi, hasira, lakini mwisho wa siku tunamwombea kwamba yeye anaendelea kuhesabu kule lunch ya mwisho na sapa ya mwisho. Ifikapo saa 2 kamili ataweza kuuliwa na maisha yake yatakalia papo hapo. Kwa wakati huu tunaombea familia inapoyapitia mambo magumu.